Mheshimiwa wetu Honorable Samuel Otara Arama ndio huyu amekwisha kufika. Mheshimiwa, ningetaka uwazungumzie.
Bana, tunyolewa hapa. Hata nywele ilikuwa imefika wakati ya kunyolewa.
Ndio.
Sasa hapa si unaona vile wananyoa kwa?
Wananyoa vizuri.
Sasa nataka hata nyinyi mkuje mnanyolewa hapa.
Hapa hapa.
Eh, hawa ni watu walikuwa wanafukuzwa hapa. Wanashikilia. Sasa unaona wanafanya kazi nzuri. Hawa watu sasa tunataka tuwashikilie, hata tunataka wakubwa wanakuja wananyolewa hapa ndio wanaoja.
Na hapa ni wapi tuko?
Hapa ni Shabab. Hii inaitwa Shabab Road. Karibu na Manyatta ila tulikuwa na shida lakini tulitatua, so raia wamefurahi. Tukasema wacha tukuje tuangalie leo. Nikaona wacha ninyolewe kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kunyolewa after hiyo. Nikaona wacha ninyolewe hapa tukitoka tuende lunch. Hata hapa lunch nataka watu tukule lunch leo. Hapa iko chakula mzuri sana. Hii chakula ya hapa ya Nairobi.
Naona wanafanya kazi nzuri.
Asante, tunashukuru sana.
Haya. Haya, kwa majina mimi naitwa Koech, pia wa Mheshimiwa Arama. Tuko hapa Shabab Roundabout. Hapa ni kwa Pivot. Vile mnaiona tuko na Mheshimiwa Arama, Mheshimiwa Wathiai. Watu wa hapa walikuwa wamepewa notice ya kuhama, lakini Mheshimiwa Arama akisaidiana na gavana na Mheshimiwa Wathiai akasema hii watu hawatatoka hapa. Na leo Mheshimiwa Arama tumefika hapa, tuko kwa kinyozi, ndio tunanyolewa. Vijana wanafanya kazi mzuri, wamejituma, na Mheshimiwa Arama anasema vijana lazima wasaidiwe, na Mheshimiwa Arama amesema tukitoka hapa, chakula yote yenye iko hapa, vijana na wamama na wazee tutakula lunch hapa, courtesy of Mheshimiwa Arama. Saa hii tunajienjoy, tunanyolewa na vijana leo, Mheshimiwa Arama atawachunga sawa sawa. Thank you so much.
Haya, my brother. Wewe mnyamaze hapo nje. Wewe nani? Naanza. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Samuel Galogo. Mimi ni mfanyi kazi hapa roundabout ya Shabab kwa kinyozi. Mnavyoona kulikuwa tumepewa notice ati tunafurushwa hapa. Na thanks God kwa sababu Mheshimiwa Arama wakiwa na Wathiai. Wakati Wathiai alisikia alitafuta mheshimiwa mbio mbio na wakakutana na kina Orwa na akasema kazi iendelee, tufache kufanya nini, kufurushwa. Sasa tunashukuru sana mheshimiwa, na tunasema kiti yake lazima tuwarudishe tano fresh. Kura ni kwao.
So mimi nasikia wakati mliletewa barua mlitetemeka sana mkono kama mtaenda.
Tulitetemeka bwana, hata tulishangaa tukachanganyikiwa. Unajua sasa hakuna mahali pengine tunaenda. Sasa tunashindwa tutatoka hapa tuende wapi? Unaona sasa? Na hii Kenya yetu penye tumepata kidogo ni wapi? Tuko na familia. Sasa tunaona tunashukuru mheshimiwa sana kwa sababu wenye mlitushikilia tunashukuru.
So sasa unajua wakati mlikuwa mnafurushwa,
Mheshimiwa Arama ni kiongozi wetu. Sasa hii ni mitamu yake ya tatu na bado akitaka ingine tunampea. Amefanya kazi hata hii West yote tumeona kazi yake ni mzuri kabisa. Kwa hivyo aendelee hivyo hivyo na tunampea kura bado wakiwa na Mheshimiwa Wathiai,
Unajua last time
kwa sababu tumeona kazi yake. Kazi yake ni mzuri. Hiyo tamu yote amekuwa hapo, ametufanyia. Hata mimi basari mimi kwake nimepata pale, nimekuja mpaka kwa ofisi mheshimiwa na nikapata ya secondary. Sasa ninashukuru sana.
So mnasema sasa nyinyi kama jamii ya Wakikuyu 2020
Lazima tupige mingi kabisa. Hatutaki mwingine isipokuwa Arama na Wathiai.
Ati mnasema sasa ndio mtapiga kura kwa wingi.
Wote watakula chakula.
Mheshimiwa Arama atasafisha
Watu wote, hakuna chakula itabaki hapa. Inakulwa courtesy of Super MP Honorable Arama.
Okay.
Faina. Ile namba yo mtu.
Tunashukuru sana na mheshimiwa asiwe na wasiwasi. 2027 mheshimiwa, kura ni kwako. Hiyo ni lazima.
Okay, asante.
Wacha tufahamiane tu. Asante sana kwa kufika. Vile tulikuwa hapa last time tukasema tutakuja leo, tumechelewa kidogo kwa sababu tulianzia na tumefika kutoka huko. Huyu ni mtu ya kura. Wapi madam, kuja kidogo. Huyu ni mtu kutoka hii madam unamuona hapa, yeye ndio DC hapa Nakuru South West. DC hayuko leo kwa sababu hapo na shughuli zingine. So tumefika hapa leo, vile tulikuwa hapa last Friday tukakubaliana ya kwamba hakuna kubomolewa. Bado watu ya kura wamesema hakuna kubomolewa. Kwa hivyo tunataka kuwashukuru sana. Na hapa tumekuja na yule anasimamia hapo wapi? Ndio huyu engineer tumekuja na yeye hapa kwa sababu tulikuwa tunaangalia patch ile tulikuwa tunasema inafanya potholes na tume lakini bado anaendelea. Lakini nimeona iko kwingine haijafanywa. Ametueleza, amesema watakuja kufanya. Kwa hivyo in the next one week wakuja wafanye hiyo potholes zote wamalize. Engineer, tumekubaliana. Tusiambie raia hapa mnakuja kufanya potholes alafu ikuje kuwa tena ni shida. Na tukakuja hapa leo, nilikuwa nimesema OCS sijui kama alikuja. Eh? Nilikuwa nataka OCS akuje hapo kwa sababu iko mama alikuwa anasema. Eh? So nilikuwa nimesema OCS, lakini kwa sababu tuko na huyu madam bado ataendelea kushikilia OCS. Kwa hivyo hivi tukakubaliana leo hii itakuwa huyu madam atapeleka aenda aseme vile tumesema. Madam, ile kitu moja tulisema harassment ya ile watu wanauza scrap hapa. Wapi ile mama? Yuko mama alisema kuhusu scrap. Ako wapi?
Wapi hiyo mama hiyo?
Hajafika. Lakini walisema wanakuwa harassed around here. Ama mnakuwa harassed ama ni story ilikuwa? Iko harassment.
Huyo mama ako wapi? Aongee na mheshimiwa hapa Arama.
Iko harassment. So tukasema namna hiyo, lakini tumekuja hapa leo tupite tuangalie. Iko MCA wenu amesema iko mahali inatakana iwekwe culvert. Ni culvert mdogo. So tutaenda hapo tuende tuangalie, hatuna maneno mingi. Tukisema tukiangalia tukimaliza tukuje tukule lunch. Lunch tutakulia wapi mdosi? Iko mahali? Iko mahali tutakulia lunch? Leo mimi ni mgeni wenu, lazima mnipikie hapa leo. Lakini tukikula, tukilipa, tukikula lakini tutalipa. Hata hii mdosi anaweza lipa, si ndio? So sio kama mko na maneno, madam, ukitaka maybe utawahakikishia watu kuhusu security. Waja madam kutoka kwa ofisi ya kwa general security tu, utueleze kama tuko sambamba.
Hamjambo?
Na sasa nyinyi inatakana mliamua, unajua mimi nikienda mkutano nataka mnakuwa na good manners. Si mtabaki muendelee kuongea, listen to what is saying.
Hamjambo? Wazee wazee, tuko poa? Tuko fiti? Enyewe naona nyuso zenu ziko poa kabisa. So kwa upande wa security, kwa upande wetu wa security tunasemanga ushirikiano ndo the best, si ndio? Mimi unisaidie na mimi nikusaidie, si ndio? So most importantly ni information giving. Mkitusaidia, mkiona anything ambayo inafanya uhatari wa usalama, mnatuambia. Ni sawa sawa? And then sisi pia tuta act promptly. Na I can say that we have a good security team ambayo ina wakipigiwa simu wana respond immediately. So in case mko na namba zangu za simu mtaniwapatia, sawa sawa.
Upatie awapatie namba, lakini vijana msiwaze huyu mama ameolewa. Naona namna hii, msianze kumpigia simu, unampigia wakati ya security ama namna gani? Huyu mama ako na bwana na bwana yake ni Mkisii, na hiyo Mkisii anatembea na bunduki. Kwa hivyo ukienda kucheza na hiyo utakula risasi. Usikaribu mama, waambie tu watakuwa nakupigia.
Sawa sawa. So yeah, so namba yangu ni 0711.
Sasa haina shida. 011 0.